Kwanza Baba Sasha unajua situation ambayo anayo kwa sasa, lakini ikitokea kwako wewe Sasha anahitaji kwenda kumtembelea baba yake, una reason ambazo umeziweka ama kuna?
Serikali hairuhusu mtoto mdogo kwenda kumtembelea, kwenda gerezani kwa umri wa Sasha. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo. Yeah, na hakiwezekani.
Okay. Sasa Sugu kuwa gerezani kwako wewe kama mzazi mwenzake imekuweka katika situation gani?
Haijaniweka kwenye hali yoyote. Naona tu kama ilivyokuwa mwanzo ndio ilivyokuwa sasa hivi, kwa sababu hata alivyokuwa uraiani simuoni, akiwa gerezani simuoni, so hamna kilichobadilika kwenye maisha yangu.
Nakumbuka kuna watu walinukuu kwamba aidha sijui ulisema mwenyewe kwa Sugu kuwa gerezani kuna unafuu kwako, ulikuwa unamaanisha nini?
Mtu ambaye anakuzibia zibia vitu vyako mara kwa mara akiwepo, ina maana wewe ni afadhali kwenye maisha yako akiwa hayupo. Kwa hiyo si kwamba namuombea kwamba asiwepo, lakini yani kwamba kama akiwepo wewe maisha yako yanakuwa magumu, basi akiwa hayupo ina maana yanakuwa mepesi.
Vitu gani ambavyo labda akiwepo Sugu vinakuwa vigumu kwako Faiza kama Faiza?
Huwa amenizibia vipindi vyangu. Kuna vitu ambavyo nikitaka kufanya, kama kipindi changu kilikuwa cha Family Love, kilikuwa kimesharekodiwa, lakini yeye kama baba alikubali kwanza mtoto afanye, baadaye hakutaka kuweka sign kwamba go ahead kipindi kirushwe, kwa hiyo ikabidi mimi na mwanangu tutoke. Kwa hiyo ni dili ambayo nilipoteza, na sio moja, nilipoteza issue yangu ya East Africa TV ya reality show kwa sababu Sasha alikuwepo kwenye kipindi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vigumu. Alafu pia hapa juzi kati alirusha receipt ambayo alipaga ada ya muhula mmoja ya mtoto, ambao watu walinitafsiri kwamba yale malalamiko yote yalikuwaga ya uongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa na vikwazo vikwazo kwenye maisha yangu. Sasa ina maana mtu kama huyo mimi kwangu akiwa hayupo, labda maisha yangu kwa namna moja au nyingine anaweza akawa mazuri.
Kwa nini unawish kwake?
Si wish chochote kibaya kwa kweli, simuombei mabaya, lakini kama ninavyosema kwamba uwepo wake unakuwaga una matatizo kwangu. Umeona? Na hata ukiwepo hauwi kwa jema. So sina ninachomuishi kibaya, sinukuu vibaya. Lakini sina ninachomuishi kizuri. Yeah.
Faiza, umekuwa ukionekana ukipendelea kuvaa nguo zinazoonyesha sehemu za mwili wako. Hii style ya maisha yako kwako unahisi ni beta zaidi, na unajisikiaje unavyokuwa unavaa nguo za namna ile ama unavyoamua kubuni vivazi vya namna ile?
Na enjoy. Yeah, na enjoy.
Familia, ndugu wanachukuliaje?
Mimi nimeshapita miaka 18. Sihitaji kuona familia au ndugu wananichukuliaje. As long as I'm happy, I'm doing good kwenye maisha yangu. That's all I need. Yeah.
Tuje kwa upande wa ishu ya Zari kutua Bongo na kuweza kuwa ambassador wa Pampers. Swali ambalo limeshangaza wengi sana na kila mmoja alitoa maoni yake. Even you uliweza kutoa maoni yako baada ya kuweza kuulizwa. Unadhani kwamba Zari kuja Tanzania kwa kuwa ambassador wa Pampers ilikuwa ni right kwa Zari ama haikuleta muono mzuri kwa Watanzania?
Kwanza mpaka sasa hivi sina uhakika kama ana kibali cha kufanya kazi Tanzania kwa sababu sio Mtanzania. Hilo la kwanza. Pili, mimi naona kwamba Tanzania kuna watu wanaohitaji kushinda uhitaji aliokuwepo nao yeye. Kuna mastaa, kuna watu wenye viwango. Kwa hiyo nilikuwa napendelea zaidi ningemuona kwamba star mmoja wa Tanzania, kwa mfano labda tuchukulie mfano mtu kama Asha Boko, kwa sababu zile Pampers ni kusema kweli ni za watu wa hali ya chini. Mi binafsi mwanangu havai zile Pampers. Na Zari wanaomjua ni wanamjua tu Instagram, lakini ukimpeleka Temeke kule sidhani kama kuna mtu anamjua. Lakini angechukuliwa mtu kama labda tuseme ndio hivyo, natoa mfano kama Asha Boko akaingia nazo mtaani, ingekuwa dili kubwa. Ni wasanii wako kama kina Asha Boko na wengine wanafanya kazi kwa nguvu na wanajulikana na uwezo wao ni mdogo na ni Watanzania. Nao ni brand. Mbona Joti ni mchekeshaji tu na anafanya vizuri kwenye matangazo. Kwa hiyo angepewa mtu mwingine. Nyumbani tuna uhitaji, unampaje mtu dili la hela nyingi wakati yeye tayari ana hela nyingi? Na wakati kuna watu huku wana hustle, wako kwenye hiyo industry muda mrefu ya entertainment, kwa nini wasipewe wao?
Kwa hiyo yani unashangaa vile anapofaidika Zari, alafu tena watu wanatumia ile nafasi kumtukana Mtanzania mwingine. Sasa huo ndo ujinga ambao mimi huwa unanikera sana wa Tanzania. Okay fine, kishapata. Sasa kwa nini mnamtumia yeye kama fimbo ya kumtukania Mtanzania mwingine? Wakati yeye ni mtu tu akuja. Mimi siwezi kwenda Uganda nikapewa kipaumbele Uganda, wakati kuna Waganda wengine. Hata kama ikitokea nimepewa, kama ninavyosikia kwamba dili kapewa na bwana wake, hata Waganda wengine wangekasirika. Wapo wenye uhitaji. Kwa hiyo I don't think it's the right thing, na sio kwamba nimesema kuwa labda namchukia. No, Zari she have everything it takes for her to be where she is. Kupata mzuri ndio hivyo, ana brand, yuko vizuri, lakini I think we need watu kufaidika wa nyumbani. Nyumbani yani bado tuna njaa, hatujashiba kiasi cha kutoa nje ya nchi.
Unadhani yule ambaye ametoa lile deal kwa Zari, kitu gani alikiangalia zaidi?
I don't know, kwa sababu sioni kama biashara inatakiwa iangaliwe kwa level hizo kwamba huyu anafananaje. No, I don't think so.
Why uliwaza Asha Boko? Usimwazie mtu kama labda Faiza, usimwazie mtu kama Wema.
Nimetoa tu mfano. Of course hata mimi nilijiwazia. Mimi najulikana na uwezo wa kutangaza biashara. Tena ninaye mtoto ambaye anavaa Pampers. Na sio mimi tu, wako wengi sana. Umeona? Kwa hiyo sikuwa kwamba nimejiwazia mimi tu au Asha Boko au tu mtu fulani. Niliwaza in general kwa mastaa wa Tanzania ambao wana uhitaji. Yes.
Inasemekana kwamba kiwango labda kinaweza kikawa kidogo hakiendani na hali ya Zari alivyo ama muonekano wa Zari ulivyo. Wewe hili unalichukuliaje?
Hivi ndo vitu ambavyo waga si vile. Kwani Zari ana muonekano gani? Au labda ana kitu gani kikubwa sana? Mbona kuna maboss lady kibao tu hapa Tanzania? Unajua Zari ni msanii. Kwa hiyo ni picha tu I think. Kwa sababu mimi naweza kujisema kwamba mimi nina zaidi kushinda Zari kwa sababu mimi na struggle kutafuta shilingi yangu. Yaani mpaka naweka ugali wangu wa mezani ni jasho langu mimi. Lakini Zari kwa bahati nzuri ni mtu ambaye aliolewa na mtu ana hela. Kwa hiyo ni ameachiwa, yeye ni muendelezaji. Na huku Tanzania akakutana na kijana wetu naye ana hela. Kwa hiyo ni kama wamemtengeneza kufika pale alipo. Lakini kuja kuniweka mimi na yeye tuna utofauti kwamba na hustle hard for me, sina hata mtu wa kuambia kwamba eti chukua hii hapa dola 1000 sijui kaongezeni kaongezee. I'm doing all alone. Kwa hiyo ukija kuniambia kwamba sijui kwa jinsi alivyo au kwa hadhi alionao, mimi naona ana hadhi tu kama ya wanawake waliopata mabwana wenye hela, wenye mazari basi. Lakini kuna hadhi tofauti ya wanawake. Unajua lazima watu wajue kutofautisha anayetafuta na aliyepata, aliyevikuta au aliyopewa. There's different between hao watu wawili. Kwa hiyo mimi siwezi kumweka kwenye level ambazo watu wote wanamweka. Mimi najiweka kwenye level ambazo nimempita yeye, kwa sababu pengine yeye asingekuwa Ivana au asingekuwa Diamond, she could not be where she is right now. Lakini mimi nime struggle kuanzia day one, kuanzia followers wangu wa kwanza mpaka nina milioni, lakini yeye kawapata Tanzania kwa Diamond. So we are different. Yeah.
Ikiwa na msikiliza alichokizungumza Faiza Ali, umesikia alichokisema kuhusiana na ishu ya Zari, lakini pia umekisikia kile alichokizungumza kuhusiana na baba mtoto wake Sasha. Hayo tu, naitwa Melmish Sime kutoka Lemutuz TV.